Bwana Spika, mimi Abdulswamad Shariff Nassir, mbunge wa eneo la Mvita, kwa niaba ya wafanyabiashara katika kaunti ya Mombasa na hususan wafanyabiashara wadogo katika Mama Ngina Waterfront, kwa jina jingine Lighthouse, na Jomo Kenyatta Public Beach ama inavyojulikana kama Bamburi Beach.
Tulipata petition kutoka kwa Mheshimiwa Abdulswamad Shariff kutuambia kwamba kule Mama Ngina na Jomo Kenyatta Beach kule Pirates kumefungwa, wanabiashara hawafanyi biashara tena, lakini akatuuliza kama komiti tuje tusikie malalamishi ya wananchi ama wafanyabiashara wa area ile, na tumeanzia Pirates asubuhi tukaja tukamalizia Mama Ngina. Tumewasikiza wale walalamishi.
Ninachukua jukumu hili kwanza kushukuru mheshimiwa kwa kutupelekea petition bungeni na kututetea katika hali ya kufunguliwa kwa biashara zetu. Ninashukuru kwamba biashara zimefunguliwa baada ya kafyu kuondolewa. Watu wameanza kujumuika beach, wameanza kufurika beach.
This is what we call true leadership. Unakuja chini, watu wanashauriana and eventually we get the way forward.
Mmejionea nyinyi, biashara inaendelea, na wale ambao wanatakikana wafanye biashara hapa wanafanya. Na hii biashara si ya watu ati wa kutoka ng'ambo, ni yetu sisi wananchi wa Kenya, na pia wale wageni watatoka huko bara na Wakenya wote kwa jumla.
Namshukuru sana na Mungu ambariki, na namwombea Mungu apite hiyo kiti na apate kutusimamia. Najua atatufanyia mengi zaidi hata kuliko haya.
Na sasa hivi ajenda muhimu zaidi ni mapato kwa watu. Ndio ajenda muhimu zaidi. Hakuna kitu nyingine ambayo kwamba is higher in priority isipokuwa ni kuhakikisha kwa kila mmoja apate riziki zake ambazo kwamba ni za halali.
Sisi kwako tumetua.